Okay, ladies and gentlemen, karibu tena katika show yako pendwa kabisa ya CUC Show. Uko na mimi Mr. First, tuko na mgeni hapa, tutaenda kupiga naye story mbili tatu, utamjua ni nani, anafanya nini, lakini anadili na nini pia kiujumla. Yo, karibu sana.
Asante.
Mambo vipi?
Nzuri tu, naendelea vizuri.
Unaendeleaje? Karibu sana.
Asante.
Kwa mtu kwa mara ya kwanza anayekusikiliza, unaitwa nani na pia unajishughulisha na nini?
Naitwa Musa Dionis Karwani, ni mkurugenzi wa kampuni ya Dionis Medical Supply na pia ni mkurugenzi wa kampuni ya Golen Global.
Okay. Okay. Okay.
Ndio.
Oh, kwa hiyo kuna kampuni mbili hapo, si ndio?
Ya ndani ya Dionis Company kuna branch ya Golen Global.
Oh. Okay. Kabla tujaenda ndani kabisa, wewe bado ni kijana kabisa, lakini na watu ambao wanafuatilia hii show pia ni vijana. So kwa mara ya kwanza au kwa mtu yeyote, kijana yeyote ambaye anatamani kuwa na kampuni pia, hivi inawezekana hata kama akiwa na umri mdogo au ina umri wake, kwamba ukiwa na umri fulani ndo unatakiwa uwe na kampuni?
Kila kitu kinawezekana na hasa kila kitu kinawezekana unapoweka malengo, na kila mtu ana malengo ya kufika mbali.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kuwa na kampuni ni jambo linalowezekana.
Okay.
Cha msingi ni plan na unawaza kufanya nini mbeleni.
Okay.
Ndio.
Yeah, kitu kizuri sana kwa kijana ambaye unatusikiliza kupitia CUC Show, wewe unaweza ukawa na kampuni yako pia ukapata kuilani. Kwa hiyo kuwa na plan zako kama alivyotuambia mheshimiwa hapa, utapata kujua. Sasa tuje moja kwa moja kwenye kampuni yako. Tuambie kampuni yako inajishughulisha na nini hasa?
Kampuni yangu inajishughulisha na kupeleka wanafunzi nje ya nchi.
Nje ya nchi.
Ya wanafunzi tunawapeleka nje ya nchi kwa kuwapa scholarship ya 50% mpaka 100%, na tunawapeleka vyuo mbalimbali.
Okay. Okay.
Mojawapo wa vyuo tunavyowapeleka, tunawapeleka nchini China, India, Canada, Japan, UK na USA.
Okay. Ndio. Okay. Wow.
Ndio.
Kitu kimoja kizuri sana. Kumekuwaga na notion au kumekuwaga na changamoto nyingi sana kwenye baadhi ya kampuni kama aina ya kwako, kwamba kumekuwa watu wanaweza wakaanzisha kampuni wanawasafirisha watu, watoto wanaenda kutelekezwa, wakipelekwa kule wanaachwa. Nyie kwenu ikoje kwa upande wenu ili kuwafanya wanafunzi wawaamini nyie?
Sisi kwanza, kabla ya kupeleka kwenye chuo ambacho sisi tunahitaji kupeleka, kwanza tunaingia mkataba na chuo husika.
Cha kule sasa.
Exactly.
Okay.
Tunaingia mkataba na chuo ambacho sisi tutakupeleka wewe na tutakufanyia kila process.
Okay. Okay.
Maana yake tutakufanyia wewe kupata visa, kupata passport na kuhakikisha kwamba tumetoka na wewe Tanzania mpaka chuo unachoenda, na tutakaa na wewe chuo hicho mpaka process zote zimeisha.
Ndio. Okay. Oh, wow. Okay.
Ndo wafanyakazi wangu wanafanya process zote hizo, na kila chuo tuna mlezi ambaye atakuwa anakuangalia, na tutakapokufikisha chuo husika tunakukabidhisha kwa mlezi wako ambaye ukipata shida, ukipata changamoto utakuwa naye.
Huwa wanafanya hivyo. Okay. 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 Okay.
Lakini kumbuka kwamba tunatoka na wewe Tanzania, tunaenda pamoja airport mpaka sehemu ya chuo unachoenda.
Ndio. Okay. Wow.
Tunahakikisha process zote zimefanyika kwa wakati sahihi na hamna changamoto yoyote unayoipata.
Okay. Okay. Mimi nimependa, of course, nimependa kwa sababu mtu unamwandalia passport ya, lakini pia utaratibu wote wa kumsafirisha. Mmesema kule mko na mlezi, kila sehemu mna mlezi wake.
Ya kila sehemu tuko na mlezi, kuna mlezi wa kike na wa kiume.
Okay. Na wa kiume. Okay, huyo mlezi kwa upande huo anakuwepo, anamwangalia kwa muda gani?
Ya
Au anakuwa anamwangalia muda wote?
mlezi anakuwa anamwangalia muda wote, kwa sababu mlezi mwenyewe ni mwanafunzi wa chuo husika.
Okay.
Ya kila chuo tunakuwa na mlezi ambaye pia ni mwanafunzi na mwenye uwezo wa kuhakikisha kwamba anakulea penye changamoto, anakusaidia penye shida mbalimbali, anakusaidia.
Okay. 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 Anakusupport.
Ya unajua watu wanapokuwa nje ya nchi, ya nje ya nchi kuna changamoto nyingi nyingi mbalimbali ambazo actually lazima mtu akumbane nazo.
Okay. Yes.
Ya kuna kubadilisha mazingira.
Yeah, kabisa.
Unapobadilisha mazingira, wengine miili yao, mtu anapobadilisha mazingira lazima ugue ya afya.
Kabisa. Wengine afya ya.
Sasa sisi walezi wetu ambao wako chuo husika wanahakikisha kwamba unapopata changamoto hata ya kiafya unahudumiwa kwa usahihi kabisa.
Wow. Kwa kila it means kila Chuo mna coordinate.
Ndio.
Wow, kitu kizuri sana. Kwa kijana ambaye anatusikiliza, anatamani pia kuwa kwenda kusoma nje, kwanza natamani umpe faida au umuhimu pia wa kusoma nje, ili kijana hata kama anatusikiliza apate kujiongeza kwamba kumbe na mimi nikasome nje ili nipate kitu fulani. Hebu tupe umuhimu pia wa kusoma nje.
Unajua ili uendelee na ili nchi yetu isonge mbele, iendelee, ni lazima tuwe na wataalamu wa kila aina.
Ndio. Yes.
Na ili tuwe na utaalamu lazima twende nchi zilizoendelea kukusanya utaalamu wa hizo nchi tulete nchini kwetu.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo moja ya faida ambazo tunaweza kuzipata sisi vijana ambao wanaenda kusoma nje ya nchi ni kuleta utaalamu ambao nje ya nchi wanautoa na huku Tanzania huko.
Ndio. Okay. Wow.
Tunaweza kupata wataalamu mbalimbali. Kwa mfano, mimi ni daktari wa moyo, mimi ni cardiologist na hapo mwanzoni sidhani kama Tanzania kuna kozi za udaktari wa moyo zilizokuwa zikitolewa, lakini na hapo mwanzoni madaktari wa moyo walikuwa wanatolewa nje ya nchi kuja Tanzania kufanya matibabu, lakini kwa sasa tuna hadi madaktari wa moyo, tuna hadi madaktari wa moyo, na au madaktari ukiwaulizia vizuri au ukiwapeleleza vizuri, wametoa knowledge kubwa sana nje ya nchi.
Ndio. Okay. Yeah, kweli. Yeah. Okay, yeah, kabisa.
Kwa mfano India wanahakikisha wamekupa knowledge nzuri na unakuja na knowledge ya kutosha.
Okay.
Kwa hiyo faida tunayoweza kuipata sisi tunayoipata tukiwa kule nje ya nchi, ile faida inanufaisha hata nchi yetu.
Ndio. Kabisa.
Na nje ya nchi wanakufundisha vizuri na kwa vitendo zaidi, na unapokuja huku inakuwa ni kazi nyepesi. Kwa hiyo kule tunapata knowledge kubwa zaidi, ambayo hiyo knowledge tunapokuja huku tunawapa hata na wenzetu.
Wow. Wow.
Yeah.
Kitu kimoja kizuri sana nimependa, lakini pia nataka hapo hapo tujue kwamba nyie huwa mna utaratibu gani mpaka mnaweza kumsafirisha mtu mpaka anafika. Utaratibu wenu ukoje? Yaani hata kama mtu akiwatafuta, yani awe anazingatia utaratibu upi ili kuweza kufanya kazi na nyie au kuwa mteja wenu, awe na utaratibu gani aufate?
Okay. Ili mtu tuweze kumfanyia kupata scholarship na ili tuweze kufanyia process zote za kupata visa, passport na kila kitu.
Yes. Yeah.
Kwanza anafika ofisini kwetu.
Okay.
Unajua huwezi ukanipigia mimi simu unijui na unataka kunipa kijana wako niende naye, yeah, unipe juu kwa juu bila hata kuniona, yeah.
Kabisa. Yeah, juu kwa juu yani. Kuonana.
Au unaweza ukaniona tukakutana tu sehemu hotelini au sehemu yoyote, lakini tuna kitu tunakuomba sana, unahitaji kijana wako aje kusomea nje ya nchi, fika ofisini kwetu.
Okay. Okay.
Ofisi yetu imesajiliwa, kampuni yetu imesajiliwa na inatambulika kisheria.
Wow.
Kwa hiyo unafika ofisini kwetu, wapo wafanyakazi, utaongea nao, watakuelekeza.
Kitu kizuri. Yeah.
Pale ofisini kwetu zipo kozi nyingi na kozi mbalimbali za afya, engineering na kozi nyingi sana ziko pale.
Okay. Yes. Yeah. Okay.
Wahudumu watakuelekeza
Wow.
watakuelekeza kulingana na ufaulu wako au kulingana na masomo mwanafunzi aliyoyasoma, ataelekezwa aende asome kozi gani, au hata yeye mwenyewe anaweza kusema kulingana na ufaulu wangu, mimi mwanafunzi nataka nisome kitu fulani.
Yeah. Yeah. Okay.
Na kila mtu kuna kitu anachopenda asome, kuna kitu anachopenda achukue.
Okay. Yeah, kabisa.
Sisi tutakuelekeza kulingana na ufaulu wako, na tuwezi kumpeleka mwanafunzi nje ya nchi bila kupitia TCU.
Wow. Okay. Wow.
TCU wanakagua kwamba chuo tunachokupeleka, je, kinatambulika kisheria?
Okay.
Je, unapoenda kusomea nje ya nchi umemaliza sasa elimu yako ya miaka 3, 4 hadi 5, utapokuja Tanzania hicho chuo unachokisoma Tanzania inakitambua?
Okay. Okay.
Kwa hiyo tunahakikisha kwamba umeenda TCU, TCU umejaza fomu zao, TCU wanakukubalia, wakishakubalia process nyingine zinafuatia.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunahakikisha kwamba unapoenda, unajua wengine huwa wanaenda vyuo nje ya nchi, lakini chuo anachosoma huko akija Tanzania hawezi kupata kazi kwa sababu akijasajiliwa na kitambuliki
Ndio. Kabisa. Au unakuta akija huku mpaka arudie darasa fulani ili yeah.
ya mpaka arudie darasa fulani au arudie somo fulani, ya huenda alitambuliki.
Somo fulani, yes. Okay.
Lakini sisi TCU wanatusaidia sana, tunaishukuru sana serikali kwa hiyo, kwa sababu inatusaidia sana.
Wow. Okay.
kwa upande wa TCU. Na TCU wanatusaidia sana na wapo karibu na sisi, wanatusaidia sana.
Okay. Wow.
Chuo unapoenda kusoma, TCU wanahakikisha kwamba ukienda kusoma kule, ukirudi Tanzania kazi inapatikana na kazi ni uhakika 100%, yani hamna shida.
Ndio. Yes. Uhakika kabisa. Okay.
Ndio maana sisi kwanza tunahakikisha kwanza pia umepitia TCU. Sisi tunafanya kila kitu kwa uwazi kuhakikisha kwamba mzazi, mwanafunzi mwenyewe anaelewa kwamba sehemu anayoenda ni salama, na sisi tunakupeleka sehemu salama, hatuwezi tukakupeleka sehemu isiyo salama.
Okay. Wow. Okay. Okay.
Actually India imekuwa ikijulikana na ikisifika kwa ubaguzi, na watu wengi wanaichukulia kama ni nchi ambayo ina ubaguzi sana, lakini hizo ni enzi za zamani.
Ndio. Yeah, sana.
Kwa sasa sio kama mwanzoni.
Yeah. Sio kama zamani. Yeah.
Yeah, kwa sasa watu wamekuwa, watu wanaendelea, elimu zinazidi kuwepo na watu wanasoma na wasomi wanaongezeka duniani.
Ndio. Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo ile knowledge ya kwamba mzazi anasema mimi simpeleki mtoto wangu India, hiyo ni knowledge ya zamani, hiyo ni knowledge ya zamani.
Ya zamani. Kwa hiyo waifute.
Ya waifute, waitoe kichwani mwao.
Yeah. Kabisa.
Na sisi tunahakikisha kwamba chuo tunachokupeleka
Ndio.
hamna ubaguzi wowote unaotokea.
Kabisa.
Ni kweli kulikuwa kuna malalamiko kwamba wanafunzi hawapati elimu sahihi, labda malecturer wanabagua au lecturer akiingia darasani anafundisha Kihindi peke yake, baadaye ya Kiingereza yeye anafundisha Kihindi.
Yeah. Kabisa ya. Yes.
Unajua sisi, unajua nchi za nje wameendelea kwa lugha yao zaidi.
Kabisa.
Kwa mfano China wameendelea kwa lugha yao ya China.
Kwa lugha yao ya Kichina kabisa.
India wameendelea pia kwa lugha yao ya Kihindi.
Ya Kihindi. Yeah.
Sasa sisi sasa hizo knowledge zinatolewaga kwa shule za government.
Okay.
Government ndio wao wanafundisha Kihindi. Yaani mwanafunzi yuko kuanzia chekechea huko mpaka anaenda chuo kikuu ni Kihindi.
Oh.
Kwa mfano kama hapa Tanzania mwanafunzi angekuwa anasoma chekechea kuanzia chekechea Kiswahili mpaka chuo kikuu Kiswahili.
Okay.
Sasa kule Kichina kuanzia mwanzo mpaka mwisho anamaliza na Kichina.
Okay. Ndio ilivyo. Mwanzo hizo ni za government lakini.
Ya, hizo ni za government.
Okay.
Lakini unapokuja private, private wanakufundisha Kiingereza.
Yeah.
Kwa sababu private wanapokea international, wanapokea nchi mbalimbali.
Okay. Oh. Okay.
Kwa hiyo wanafundisha Kiingereza.
Sawa.
Na maagent wengi wamekuwa wakiwachukua wanafunzi wanawapeleka kwenye shule za government. Na government hawakatai kuchukua, ya wanakuchukua, lakini sio sahihi, kwa sababu ukifika kule wataongea Kihindi.
Oh. Wanakuchukua kabisa. Yeah, kweli.
Kwa mfano wewe hapo Kihindi unakifahamu? Kihindi ni kama Kichina, ni kama Kiarabu kile, hauwezi elewa mpaka uchukue course, na penyewe bado ukichukua course kuna mambo mengine hautayaelewa.
Hapana. Eh, yaani ukisikia unakuwa uelewi. Yes, kabisa. Yeah, yeah.
Kuna kitu ya muda mwingine unakuwa umeupoteza, lakini sisi tunakupeleka chuo ambacho tunahakikisha kwanza kinatambulika kisheria na serikali yetu, kwamba tunapompeleka mwanafunzi tumemtoa Tanzania, ameenda kule kusoma, asome mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne hadi wa tano.
Lakini pia muda pia unakuwa umeupoteza. Yes. Okay. Wow. Kitu kizuri. Ndio.
Wengine wanasoma kwa miaka 3, wengine 5.
Yes.
Ya akitoka kule akija huku asumbuliwe. Ukitoka kule unakuja tu TCU pale, kinabadilishwa tu cheti chako, basi una ajira zikitoka unaomba kazi.
Basi unaomba kazi.
Na tunaishukuru sana serikali imekuwa ikitupa kipaumbele hasa hasa sisi tunaosomea nje ya nchi,
Wow. Wow.
kwa sababu knowledge tulionayo sio ya kawaida, ni tofauti kabisa, sio ya kawaida.
Tofauti kabisa. Wow. Kitu kizuri.
Sikatai au sibezi kwamba Tanzania haitoi knowledge nzuri.
Yeah.
Tanzania actually inatoa knowledge nzuri sana.
Okay.
Mimi pia nimesoma Tanzania kozi ya pharmacy, wanatoa knowledge nzuri nzuri, lakini kucompare na knowledge ya kule inakuwa ni tofauti.
Ndio. Okay. Ndio. Tofauti.
Kule tunafundishwa kila aina ya kitu, kila aina ya procedures tunazifuata na tunafundishwa, tunaelekezwa kila hatua.
Okay.
Kwa hiyo sisi, mimi baada ya kukaa pia nimekaa nikawaza, nikasema hivi siwezi nikaanzisha pia kampuni ambayo nitawasaidia wanafunzi kuja kusomea huku, angalau tuongeze knowledge kwenye nchi yetu, tuwe na wasomi kwenye nchi yetu wenye knowledge ya kutosha.
Ndio. Yeah. Yes, kabisa. Kabisa. Yeah.
Ifikie hatua hadi nchi nyingine zije Tanzania kutibiwa.
Yeah. Yeah.
Tunataka tufikie hatua hiyo, sio sisi kwenda.
Kabisa. Sio sisi kwenda. Yeah.
Tunataka sisi ndio tutibu, sisi wa Tanzania, nchi za huko zije ndani ya Tanzania kutibiwa, sio sisi kwenda kutibiwa, kwamba wagonjwa wa moyo.
Okay. Yes. Kutibu. Okay.
Sasa nimekuwa nikiona Watanzania wengi wamepoteza imani na watu wengi wamepoteza imani na ngozi yetu.
Yeah, kabisa.
Wanaamini kwamba ngozi nyeupe, wakikutana na daktari mzungu, daktari ya wanajua ni uhakika kwamba hapa ninatoka nimepona.
Yes. Wanakuwa uhakika, wanajua uhakika hapa. Nimepona hapa.
Kwa hiyo unapoweka knowledge ile, kwa hiyo hata mimi kwa mfano ni daktari ndio naweza kutibu, lakini unapoweka knowledge kwamba siamini kama huyu anaweza kufanya.
Yes. Yeah. Yeah.
Sasa tunataka hiyo knowledge tuiondoe kabisa, na sisi tuaminike kwamba tunaweza, na sema kweli tunaweza, sio mchezo, tunaweza na tunaweza sana.
Hiyo ndo. Yeah. Okay. Yeah, kabisa. Yeah, kabisa. Nimependa hapo uliposema kwamba watu wanatoka kupata experience kwa sababu experience zinazidiana. Unajua kuna nchi zilizoendelea na kuna nchi ambazo hazijaendelea. Pia tulitamani kujua kitu kimoja kupitia nchi yetu ya Tanzania pia. Hatuko sehemu mbaya, tuko sehemu nzuri kabisa, lakini wewe unashauri nini pia kulingana na experience yako ya nje kutokana na serikali yetu au kulingana na nchi yetu jinsi ilivyo, kwa sababu umepata experience nje, unashauri nini experience ya hapa ndani pia?
Nachopenda kushauri kwanza, sisi kwa mfano kama nilivyosema mwanzo, knowledge tunayoipata nje ya nchi ni tofauti kidogo na knowledge iliyopo hapa.
Ndio. Yeah. Kabisa. Yeah.
Na moja ya changamoto ambazo sisi tunaweza kukumbana nazo inaweza ikawa ni uhaba wa vifaa, ni uhaba wa vifaa ambapo pia ndio maana ndani ya kampuni yangu pia nimeweka hatua ya kwamba tunatoa pia vifaa nje ya nchi.
Yeah. Okay.
Yeah. Ndio maana pia nimeweka hicho kwa sababu nimekuwa nikizunguka mahospitali mbalimbali na nimekuwa nikiangalia mahospitali mbalimbali. Tumekuwa na uhaba wa vifaa.
Okay.
Tumekuwa na uhaba wa vifaa, na saa nyingine tunapata vifaa lakini tunavipata vifaa kwa bei ya juu.
Oh, okay.
Kwa hiyo tunashindwa kununua.
Yes.
Kwa mfano ninaweza kuchukulia kwa mfano India. Mimi nachukulia mfano India kwa sababu ni nchi ambayo pia mimi nimesomea na ninasoma pale.
Okay. Okay.
India hata zahanati za vijijini kule zina vifaa ambavyo mtu hawezi amini.
Okay.
Zina x-ray, mashine za x-ray zipo.
Okay.
Mashine za ultrasound zipo. Mashine za ECG zipo. Mashine zote zipo. Lakini huku imekuwa ni tofauti kidogo. Imekuwa ni tofauti kidogo. Kwa hiyo mimi ni shauri
Yes.
kwamba ili tuendelee, ili tupige hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Yes. Yeah.
Kwanza tujikubali.
Cha kwanza hicho.
Yeah.
Okay.
Tujikubali kwamba tunaweza.
Yeah.
Na tuongeze vifaa kwenye mahospitali.
Yeah.
Tuongeze vifaa kwenye mahospitali.
Kabisa.
Iwe vijijini, iwe wapi, tunahitaji vifaa vya kutosha.
Yeah.
Sio kwamba hatuwezi, sio kwamba tunashindwa, tunaweza vizuri sana.
Yeah. Okay.
Lakini saa nyingine tunakosa hata wataalamu wa kuvitumia hivyo.
Kabisa. Yeah, unaweza ukaleta vifaa, wataalamu hamna pia.
Ya wataalamu hamna.
Okay.
Lakini vijana tunapoenda kusoma nje ya nchi, nashukuru sana serikali imejikita hasa kwenye kuwaendeleza vijana.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo vijana tunapochukua knowledge kutoka nje ya nchi, tukija huku, serikali haiwezi kushindwa kununua vifaa mashine ikapeleka kwenye zahanati za vijijini, kwa sababu tayari ina wataalamu wapo.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah, haishindi. Wataalamu wanakuwepo. Yeah.
Sasa Mr. hapo ulete vifaa.
Yeah.
Umesikia? Ulete vifaa. Vitakaa pale na huna mtaalamu wa kuvitumia.
Inakuwa changamoto. Yes.
Inakuwa changamoto. Kwa hiyo tunahitaji wataalamu wa kutosha ili kuweza kutumia vifaa hivi.
Kabisa. Kitu kizuri sana, nimependa maelezo yako. Nadhani mtu anayetufuatilia kupitia CUC Show anatuelewa vizuri kabisa. Kama wewe unatamani kusoma nje, basi fursa ndio hii hapa, ni wewe tu kuweza kujisogeza karibu, utuambie unataka kwenda wapi, watakupeleka bana. Turudi hapo kwako, watu gani hasa ambao mnawapeleka? It means mnadili sana na watu wa chuo ama watu ambao wanamaliza form 6 ama watu ambao wanamaliza form 4. Hebu tupe detail kamili hapo kwamba mnadili na watu wapi hasa.
Tunadili na watu wanaomaliza form 4, tunawapeleka kusoma diploma, na tunadili pia na watu wanaomaliza form 6, tunawapeleka kusoma degree, na wale waliomaliza chuo wanahitaji kusoma masters, PhD, na pia tunadili nao, tunawapeleka. Kwa upande wa waliomaliza form 4, tunawapatia scholarship ya 50%. Mtu amekuwa na knowledge kwamba kusoma nje ya nchi unahitaji uwe na pesa nyingi.
Na hicho kitu ndio nilikuwa nafuata kukuuliza.
Unahitaji uwe na pesa nyingi, lakini ni jambo jepesi sana. Ni jambo jepesi sana.
Ndio.
Pesa unayoilipa hapa ni pesa unayoilipa kule kule. Pesa unayoilipa hapa kwa mwaka mmoja,
Ndio.
kuna chuo kinalipa milioni 7.
Ndio. Yeah.
Kuna chuo kinalipa milioni 7.
Yeah, kabisa.
Lakini kule India milioni 7 naweza nikamaliza miaka yangu mitatu.
Du.
Naweza nikamaliza miaka yangu mitatu. Baada ya kumaliza miaka mitatu nikasoma kwa mfano nimeanza diploma.
Ndio.
Naongelea sasa hapo kwa upande wa diploma.
Yeah.
Nikasoma miaka mitatu. Baada ya miaka mitatu nikasoma miaka miwili ya degree. Nikatoka na milioni 7 yangu nimeimaliza Kwa miaka 5 ya degree.
Umemaliza kabisa. Kabisa. Wow.
Yeah.
Kumbe ni bei affordable kabisa.
Yeah, ni bei inayoruhusu.
Okay.
Ni bei inayoruhusu.
Wow.
Kila mtu anaweza.
Okay.
Mimi sio kwamba nimetokea familia kubwa, sio kwamba nimetokea familia ambao wana pesa.
Yeah.
Nimetokea familia ya chini sana.
Okay.
Lakini ninasoma nje ya nchi, ninaishi vizuri, ninakula, ninakunywa, ninasoma.
Wow. Wow. Wow.
Maisha ni mazuri.
Kitu kizuri sana.
Yeah.
Of course, watu wanajifunza kitu hapa, na yeyote ambaye anatamani kusoma, umemaliza form 4, umemaliza form 6 au upo nyuma huku lakini unatamani kwamba ukishafika form 4 au ukishafika form 6 na wewe uvuke boda kule uende ukasome. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana, na uzuri bana tunaambiwa ni rahisi kabisa. Ni wewe ambaye unatakiwa tu jiongeze kwamba okay, kiasi fulani kiasi fulani ambacho unaweza kukilipa huku kule pia kinaweza kikakufanya uweze kusoma, lakini kuna kiasi ambacho unaweza ukakilipia huku kule ukasoma hata miaka.
Hata miaka 5.
Wow. Of course bana, ni kitu kimoja ambacho huwa tunaogopa.
Yeah.
Unajua sisi wabongo tulivyo, tuna tabia moja tu, hatuna detail za vitu za kutosha. Tuna tabia kwa tunasema kile kitakuwa kigumu, ila hatukifuatilii kiundani kujua kwamba kina nini.
Yeah.
Kwa hiyo of course leo nadhani watu wameelewa, tumewafungua watu kiasi fulani kwamba kumbe kusoma nje sio gharama sana. Kama unaweza kusoma hapa Tanzania ukalipa ada, basi nje pia unaweza ukasoma.
Inawezekana.
Yeah, of course mimi nimependa sana.
Yeah.
Kwa mtu akitaka kuwasiliana na nyie au kuwapata, anawapataje?
Sisi tunapatikana Mbezi, unapofika Masana.
Okay.
Naona Masana ni kituo kinachofahamika sana.
Masana Hospital.
Ya Masana Hospital.
Yes.
Unapofika pale unakuwa umefika kwa sababu tuko karibia na Masana.
Okay. Okay.
Au unaweza kutupigia kupitia simu namba kwa WhatsApp namba, unaanza na +91 81 41 19 0120.
Yes. Ndio. Okay. Okay.
Narudia, unaanza na +91 81 41 19 0120.
Ndio. +91 81 41 19 0 1 2 0.
Yeah.
Bana, ni wewe kujiondokea na fursa yako kabisa mapema ili upate kuendelea kimasomo, kuendelea kielimu, lakini pia kupata new experience, kwa sababu tunajua unapotoka nje unakutana na new experience. Hata ukirudi hapa kidogo akili inakuwa, IQ imekuwa kubwa kidogo. Yeah, umetaja na namba tu za WhatsApp.
Yeah, kweli.
Kawaida vipi? Hampatikani kawaida?
Kwa namba ya kawaida unapofika pia pale Masana, wewe pale ukifika tu Masana, mwambie taja, mwambie naenda kampuni ya Dionist.
Yes. Dionist.
Yeah, Dionist.
Okay. Wow.
Wanakufikisha pale.
Okay.
Yeah.
Labda cha mwisho ambacho unatamani kuongea na vijana ni kitu gani, ili vijana kuwashauri, labda kuongea nao? Yes. Karibu.
Yeah. Ambacho nahitaji kwanza kuongea na vijana.
Yes.
Unajua vijana tuna nguvu na vijana tunaweza.
Yeah. Okay.
Vijana hasa hasa vijana wengi wamekuwa na knowledge ya kwamba ili nifike sehemu, ili nifike mahali au ili nifike sehemu ambayo mimi ninahitaji kufika, au wafike sehemu ambayo kama mimi niliyofika, wanafikiri kwamba ni mpaka uwe na pesa.
Yes. Ndio. Okay.
Lakini kiuhalisia Kwanza unaweka plan ya nini unahitaji kufanya mbeleni. Na tusifanye kitu au tusisome kwa kutegemea kwamba tutaajiriwa. Kwa sasa tunahitaji kujiajiri.
Kabisa.
UDSM, UDOM na vyuo vingi kila mwaka wanahitimu wahitimu wengi kweli.
Kabisa.
India, China, Japan, Marekani wanahitimu kila mwaka Watanzania wengi.
Wengi sana.
Serikali haiwezi ikaajiri Watanzania wote hao.
Point kabisa.
Serikali haiwezi ikakuchukua wewe, inaweza ikakuajiri ndio, lakini haiwezi ikaajiri kila aliyemaliza.
Yeah, kabisa, ni kweli.
Kwa hiyo tunasoma. Ni kwa nini kwanza tunapata, ni kwa nini kwanza serikali imeweka elimu bure? Imeweka elimu bure ili sote kwanza tuwe na knowledge. Tujue nini tunahitaji na nini tunafanya. Na ili tuendelee kwenye nchi yetu tunahitaji wasomi.
Kabisa.
Na ili wasomi wawepo, sio kila msomi aajiriwe. Tunahitaji kujiajiri. Tunahitaji kujiajiri. Kwa mfano wewe kama hapo, si umejiajiri?
Kujiajiri, yeah. Yes. Yes, kabisa.
Ni serikali iliyokuajiri?
Hapana.
Tunajipatia kipato, tunaishi mwenyewe.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo tukisema tukiwa na knowledge ya kwamba tunasoma ili serikali ituajiri, ndugu yangu utakesha, utasubiri sana, tutapotea na tutarudisha maendeleo ya nchi yetu nyuma.
Ituajiri, yeah. Tutakuwa tunapotea kabisa. Kabisa. Na tutabaki kusema serikali haitujali, serikali haitukumbuki.
Na tutabaki kuanza kulalamika kwamba serikali hii haijali, au serikali haitoi ajira, au serikali haifanyi nini.
Yeah. Kabisa. Yeah. Inabania wakati wanafunzi ni wengi kuliko ajira zenyewe.
Ndio. Nimekuwa nikifuatilia, unajua mimi pia mimi ni kiongozi, nimekuwa nikifuatilia hatua kwa hatua nchi nyingine hizi.
Yeah.
Kwa nini wanaendelea?
Okay.
Ni sababu gani inawafanya waendelee? Ni kwa nini sisi tusiwe kama wao?
Okay.
Ni kwa nini? Nilichokuja kugundua, wao wamejiajiri.
Ndio. Kabisa.
Hauwezi ukasikia India, China au Japan au UK au USA wananchi wanalalamika kwamba hamna ajira.
Ndio.
Ushawahi kusikia hiyo?
Hapana kabisa.
Hajawahi kutokea.
Haijawahi kutokea.
Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja anajishughulisha.
Yeah.
Vijana wa sasa au vijana wa siku hizi tunapenda sana kukaa tunasubiria kazi, tunasubiria kwamba labda we uko hapo, sio kwamba ulikuwa ulisoma kwamba uje uajiriwe.
Ndio. Subiri. Yes. Yeah. Yeah. Kabisa.
Kuajiriwa ni bahati, ukiajiriwa unamshukuru Mungu,
Yeah. Sio mbaya kabisa.
sio mbaya kabisa, lakini soma au kuwa na malengo, na sio kwamba mpaka uwe msomi.
Yeah. Ndio.
Pia unaweza hata ukawa na shughuli zako za kujiendeleza, kipato kikawa kinaingia, sio hahitaji elimu sana.
Kabisa. Yeah. Yeah, inawezekana. Yeah.
Kwa hiyo tukiwa na knowledge ya kwamba tunahitaji tusome, tunahitaji tuwe na kazi, ndiyo kazi inahitajika, tunahitaji serikali ituajiri, tutachelewa sana.
Tutachelewa sana.
Serikali haiwezi ikaajiri wanaohitimu.
Ni wengi sana.
Nafikiri kwa watu wanaojielewa au kwa watu wanaoangalia, mashuleni wako wanafunzi wengi sana, vyuoni kila mwaka wanahitimu wanafunzi wanavyuo wengi sana.
Sana sana sana. Wengi sana. Yes.
Sasa tukisema hao wote tuwaweke serikalini,
Ni challenge kabisa.
hatutaendelea, hatutaendelea na ni kitu isiyowezekana, na ni kitu isiyowezekana.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Sasa hivi tunaona mabarabara yanajengwa, vituo vya afya vinawekwa, hatua nandi, serikali inajitahidi hatua kwa hatua, lakini sio kwamba sisi vijana tunahitaji sana kuajiriwa na serikali.
Yes, kabisa. Kabisa. Kabisa.
Ili tuendelee, tunahitaji kujiajiri.
Kujiajiri.
Naweza nikakuchukulia mfano wa mabilionea walioko kwenye list, au tunaweza nikakuchukulia mabilionea wanaofahamika.
Yeah. Okay.
Kwa mfano hapa Tanzania, kwa watu wenye pesa, tunaweza tukamchukulia maybe let's say Bakhresa.
Yeah.
Bakhresa ameajiriwa na serikali?
Hapana.
Bakhresa unajua alikotokea? Ukisikia historia yake, hajawahi hata kuajiriwa na serikali,
Yeah, historia yake, yeah. Kabisa.
hata kuwa mtendaji wa kata hajawahi.
Sio mchezo.
Sio mchezo, lakini cheki alikofika sasa hivi.
Okay. Yeah.
Ameajiri vijana wengi. Kwa hiyo wewe kazi yako hiyo inasaidia kuajiri na wengine. Kazi yangu mimi hii inasaidia kuajiri na wengine.
Wengine, yeah.
Mpaka sasa mimi kampuni yangu mpaka sasa haina mwaka mmoja. Ina miezi takriban 6 sasa. Lakini nimeshapeleka wanafunzi takriban 50. Nilihitaji kuongezea kitu kuhusiana na vifaa.
Ndio.
Kuhusiana na vifaa sisi ambavyo pia tunatoa. Unajua kama tulivyoongea hapo mwanzoni, unapofanya kazi usitegemee biashara moja au usitegemee sehemu moja.
Kabisa.
Inahitaji uwe na sehemu tofauti tofauti.
Tofauti tofauti, yeah.
Mimi nimekaa nimewaza. Nilivyokaa nikawaza, nimegundua kwamba tunahitaji kuwa na vifaa vya kisasa. Nchi yetu inahitaji kuwa na vifaa vya kisasa zaidi.
Zaidi.
Tunavyo ndio, lakini zaidi na kwa bei nafuu na nzuri sana.
Ndio. Affordable kabisa.
Kwa hiyo nimejikita pia kwenye kuleta vifaa kwenye mahospitali.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mahospitali ambayo yanahitaji vifaa vya maabara, vifaa vya mahospitali, sisi tunaleta kwa bei nafuu na bei nzuri sana.
Oh. Kabisa. Ndio. Ndio. Wow.
Tunaleta vifaa vyetu kutoka China na India. Tunaleta vifaa vingi. Tunaleta gloves pia. Tunaleta vifaa vya kila aina vya mahospitali.
Sawa sawa.
Na kwa upande wa mashuleni tunaleta vifaa vya maabara.
Okay, bana mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia CUC Show, hii ilikuwa show yako pendwa kabisa. Nadhani umejifunza vitu vizuri sana. Kuna vingi unatakiwa uondoke navyo hapa siku ya leo, na bila kusahau tuko hapa kwa udhamini mkubwa kabisa wa Selene Design and Decor. Hapo unajipatia decor nzuri kabisa. Unataka kupendezesha nyumba yako, ofisi yako, usiache kufuatilia hapa. Tunapatikana Mbezi Beach, kituo ni Goigi pale. Ukishuka pale ulizia tu pale, unaweza kutupata kiurahisi kabisa. Na kushauri kama unataka kuwa na nyumba nzuri ikiwa imependeza ndani, usiache kuwatafuta Serene Design and Decor. Bana, mimi naitwa Mr. First, tukutane wakati mwingine. Yo.